Kitu ambacho mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hawataki kukisikia kabisa sasa hivi ni wale key players wao kwenda katika vilabu mbalimbali kuhusishwa kuto kuwepo katika msimu uliopita. Habari ngumu ilianza kwa kocha Nasreddine Nabi, na huyo ndiye kocha ambaye kwa sasa hayuko Dar es Salaam Young Africans. Sasa bilioni 2.8 zinampeleka Mayele huko Uarabuni. Mabingwa wa mara mbili mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga Sports Club wanaweza kupata wakati mgumu kukataa ofa ya randi milioni 22 sawa na shilingi zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kumwachia mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ambaye katika msimu uliopita alifanya vizuri sana na kuwapatia karibia kila kitu washabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa kumwachia mshambuliaji wao huyo Mkongomani kujiunga na Sepahan Sports Club ya huko nchini Iran, ingawa kuna klabu kadhaa ikiwemo Kaizer Chiefs tumeisikia. Mayele amekuwa katika kiwango bora kwa misimu miwili inayotumikia Yanga, ambapo msimu wa 2022-23 ametangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Mkongomani huyo mbali na kuwa mchezaji bora, pia alitangazwa kuwa mfungaji bora akifikisha mabao 17. Sawa na kiungo mshambuliaji wa Simba Mrundi Saido Ntibazonkiza Saido pia ametoa tuzo ya bao bora na kuingia katika kikosi bora cha ligi kuu. Mtandao kutoka Afrika Kusini umeripoti jumla ya klabu tatu zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya mshambuliaji huyo ikiwemo Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mtandao huo ulizitaja klabu nyingine zinazomhitaji Mayele ni Sepahan Sports Club, Al Hilal ya Sudan na hata ya UAE Falme za Kiarabu, ambapo zimemfuata meneja mchezaji huyo kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo. Hata hivyo bado zinatajwa mikataba minne imepelekwa katika klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya mchezaji huyo, ama mchezaji huyo amefikishiwa mezani kwake. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alibainisha kwamba bado hatujapokea taarifa yoyote kutoka Afrika Kusini na hakuna klabu hata moja iliyowasiliana naye. Wakala wa Mayele hivi karibuni alizungumza hilo akisema klabu pekee ya Afrika Kusini iliyoonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji huyo ni Mamelodi Sundowns. Kwa sasa wana ofa mbili thabiti mezani kutoka Saudi Arabia na Afrika Kusini. Hatujazizuia klabu nyingine kutaka kuanza mazungumzo na ofa inayotuvutia zaidi ni ya randi 22.2 milioni, zaidi ya shilingi bilioni 2.8 za Kitanzania, na nyingine ni randi 13 milioni, zaidi ya shilingi bilioni 1.6 za Kitanzania ambazo wamezipata kutoka katika klabu hizo zilizoonyesha nia, alisema kwa mujibu wa taarifa hiyo. Endelea kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Asante. Inaweza kuwa baada ya mabosi wa Simba kuachana na Cloa Zakaria aliyekuwa kocha wa makipa, jina la kocha wa Yanga Milton Nionov linatajwa mitaa ya Msimbazi. Juni 15. Simba imebainisha kuachana na kocha huyo ambaye alikuwa na wanoa Aishi Manula, pia namba 1 wa Simba Beno Kakolanya, pia namba 2 pamoja na Ali Salim ambaye ni kipa namba 3. Milton raia wa Brazil ana uzoefu wa ligi ya Bongo na aliwahi kuwaona makipa hao ndani ya Simba, lakini alisitishwa mkataba wake kutokana na timu kuweza kuboronga kwenye anga za kimataifa, kisha akaibukia Yanga. Taarifa zinaeleza kuwa miongoni mwa makocha ambao wanatazamwa kupewa mikoba ndani ya Simba ni kocha huyo anayewanoa makipa wa Yanga aliyegotea hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hata hivyo, ukijaribu kutizama kwa upande wa soka wa Yanga katika msimu uliopita, safu ya goalkeeping ilikuwa ni nzuri zaidi. Hapa tutazungumzia kiwango bora kabisa cha Djigui Diarra ambacho kiliweza pia kuproviwa ama kuweza kuonyesha watu kwamba dhahiri yeye ni goli moja kati ya magolikipa wazuri barani Afrika katika mchezo wa kombe la shirikisho wa fainali baada ya kuweza kudaka penalty na kufanya save katika michezo mingine mingi yenye kuamua matokeo, ikiwemo ule mchezo dhidi ya USM Alger wa hapa nyumbani licha kupoteza kwa bao 2-1. Mbali na kocha makipa, pia ni Kelvin Mandla, kocha viungo, Farid Kasim ambaye ni mtaalamu wa viungo pamoja na Charles Lukula, huyu alikuwa ni kocha mkuu wa Simba Queens ambayo imeyeyusha ubingwa wao uliochukuliwa na JKT Queens na imepewa mkono wa kwaheri katika klabu hiyo Ya soka ya Simba. Je, unamtizama vipi kocha huyu na performance ya makocha wa Dar es Salaam Young Africans katika msimu uliopita na nafasi iliyokuwepo klabu ya soka ya Simba? Ana uwezo wa kwenda kuchukua mikoba hiyo na kuifanya timu iweze kukidhi haja katika safu ya goalkeeping. Ukiangalia kwa sasa hivi Aishi Manula ni majeruhi na yuko nje mpaka mwezi wa 10 hivi na msimu unakaribia kuanza, na pia wanahitaji goalkeeper mwingine ambaye atasajiliwa. Na pale Msimbazi, uongozi wa klabu ya soka wa Simba umeweka wazi kuwa utaingia sokoni kuleta mtambo wa mabao utakaoongoza kasi kwenye idara hiyo kwa msimu mwaka 2023 na 24. Timu hiyo imegotea nafasi ya pili kwenye msimamo wa vinara ambao ni Yanga ambao wametoa ubingwa wa ligi. Ikumbukwe kwamba Yanga walikuwa wanatetea taji hilo walilotoa msimu uliopita 2021 22. Ipo wazi kuwa kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira aliomba kuongezewa kiungo mshambuliaji kwenye kasi kama ya Saido Ntibazonkiza ili kuongeza nguvu kwenye kikosi chake. Oliveira amesema kuwa anahitaji kuwa na kiungo kama Ntibazonkiza ili kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji pale Ntibazonkiza anapokuwa hayupo fiti. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ally amesema kuwa hawatafanya makosa kwenye usajili kwa kuwa wanajua aina ya wachezaji wanaotakiwa. Anasema wale wachezaji ambao wanatakiwa na benchi la ufundi hao watakuja, na ameona namna ambavyo watafanya kazi kwa umakini, wataleta wachezaji wenye ubora ambao watakuwa na nafasi ya kuleta ushindani kwenye kikosi chao. Kikubwa mashabiki wasio na mashaka wakati unakuja, na watafanya kazi kwa umakini, kwani msimu huu watajua wanajua hawajafanya vizuri, hivyo wanajipanga katika msimu ujao. Katika tetesi hizi za usajili, hasa katika dakika hizi za mwisho kabisa za ligi kuweza kumalizika, timu nyingi zinajipanga kwa ajili ya msimu ujao, ikiwemo klabu ya soka ya Simba yenye maskani yake pale Msimbazi. Kikubwa ambacho wanahitaji kukirudisha ni heshima ambayo wamepoteza kwa misimu kadhaa katika michuano tofauti tofauti, ikiwemo kuweza kuyalinda makombe ya ndani ambayo waliyapata back to back katika msimu wa juzi, na kuweza kuweka heshima pia katika hatua ya robo finali katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini wanachohitaji ni kusonga zaidi ya hapo, huku ukiangalia chachu kubwa imetoka kwa wapinzani wao Dar es Salaam Africans ambao wao wamecheza mpaka kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri sana kwa klabu ya soka ya Simba na kocha huyo ambaye mwanzo wake sio mbaya sana, Roberto Oliveira ambaye ametoka huko Uganda. Ana kibarua kikubwa na usajili ndio pekee ambao utaweza kumfanya kupata aina ya wachezaji ambao wataweza kuwatumia na kufanikisha malengo yake katika msimu ujao. Wewe mpenzi ama shabiki wa michezo na klabu ya soka ya Simba, unadhani mchezaji wa aina gani akiingia kwenye kikosi hiko atafanya vizuri zaidi, kocha ama kiongozi mkuu wa wachezaji katika timu hiyo? Ametoa tafsiri yake hiyo kwamba anataka kuongezewa kiungo mshambuliaji mwenye kasi kama Saido Ntibazonkiza. Ni nani atakuja kwenye klabu hiyo? Usiache kutufuatilia, kwani tutakuwekea update zote za usajili katika kipindi hiki.